Crispin Ngushi, habari yako kaka?
Salama kaka.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Mambo yanaenda?
Safi.
Bana, turudi kwenye kelea yetu ya soka. Upo ndani ya wana mapigo na mwendo Mashujaa. Dhamira ya dhati ni kwamba ni mchezaji ambaye anacheza kwenye sehemu ya mwisho kabisa ambayo tunasema ndio final ya kutafuta matokeo. Umekuwa ukicheza wewe rotation mara kadhaa za mwalimu Mohamed Abdallah Bahalesi, ni wewe pamoja na Ismail Mgunda. Unahisi mwalimu selection ambayo huwa anakupatia ucheze pale mbele kwa dakika zote 90 huwa unamuofa kile ambacho alikuwa anakitarajia?
Mwalimu ndo anaona. Mwalimu ndo anaona na ndo kwa maana anaamini kile ambacho namuonyesha ndicho anachokihitaji. Na ndo kwa maana anazidi kunipa nafasi. Mimi kama mchezaji, kazi yangu ni kupambana kuisaidia timu kupata matokeo. Ikitokea nimefunga ni moja ya sehemu ambayo natakiwa niifanye kazi yangu. Ikitokea sijafunga, nimetengeneza nafasi, basi ni moja ya sehemu ambayo nimeifanya katika nafasi yangu kama mshambuliaji. Kwa mwalimu kuendelea kunipa nafasi, nafikiri kuna kitu bado anakitarajia kutoka kwangu niweze kumuonyeshea zaidi ya kile ambacho anakiona kwa sasa.
Ukimzungumzia Crispin Ngushi Mhagama, ni moja ya wachezaji ambao wameimbwa sana na kufahamika toka alikokuwa Coastal Union, Young Africa, na sasa tunavyozungumza yupo ndani ya wana mapigo na mwendo. Uvumi wa kuitwa timu ya taifa umekufikia ndani ya Mashujaa. Kwanza ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri kwa sababu ni ndoto ya kila mchezaji kuitumikia timu yake ya taifa. Mimi kama mchezaji kwa mara ya kwanza nilifurahi. Ilikuwa ni kama surprise kwangu. Namshukuru Mungu kwa kujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa na kwenda kuisaidia timu yangu katika kutafuta nafasi ya kushiriki CHAN.
Umekuwa ni mchezaji ambaye umeliheshimisha taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeitwa kwa mara ya kwanza, mmefuzu. Vyumbani kwanza, makocha akiwa wanawapa ile inspiration power, uliipokeaje wewe?
Nilipokea vizuri kwa sababu ni kitu kikubwa kwa mchezaji kwa kuifanya timu yake ifike sehemu fulani. Ni sifa ya kila mchezaji ambaye anaitamani ifike. Pia nilifurahi kwa kuweza kufunga goli langu la kwanza katika mashindano ya timu ya taifa kwa mara ya kwanza. Hiyo pia imenipa motivation kwamba kumbe inawezekana nikaendelea kufanya kitu kikubwa zaidi nikiendelea kupata nafasi.
Ukimzungumzia Crispin Ngushi unazungumza wachezaji ambao uvumi wa dirisha tu hili ambalo limeweza kufunguliwa na kadri mechi zinavyoendelea, mzunguko wa 12, wengine ikiwa ni wa 11, kwenye mechi zao walizochezwa, tetesi zinaonekana kama unatakiwa kwenye vilabu vitatu hivi vikubwa. Endapo itakuwa hivyo utajisikiaje?
Siwezi kusema nitajisikiaje kwa sababu mimi bado ni mchezaji wa Mashujaa, naendelea kupambana. Ikitokea mpaka itokee, ikitokea nitamshukuru Mungu, nitafurahi kwa sababu ni ndoto ya kila mchezaji kucheza katika vilabu vikubwa vitatu nchini Tanzania.
Sawa, ni umri sahihi kwako kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania kutafuta exposure nje, au wewe unavyojiona unaona bado?
Ni umri sahihi na ni muda sahihi kabisa ya kucheza popote pale, kwa sababu bado nina nguvu, akili bado iko sawa, mwili bado unataka. Kwa hiyo ni muda sahihi na ni wakati sahihi mimi wa kuweza kucheza ndani au nje ya nchi yangu ya Tanzania.
Kuna jiko?
Ya, na mke. Ya, na mke na watoto. Ya.
Alhamdulillah, hongera sana.
Asante. Na familia ya mke na watoto watatu.
Kaka umepiga hatua sana kaka.
Tumejiandaa vizuri. Kagera ni timu nzuri, ni timu kubwa. Tunawaheshimu kama wachezaji. Hivyo tunazidi kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kuipatia timu yetu matokeo ya pointi 3 katika mchezo huo dhidi ya Kagera. Hivyo walimu pia wanazidi kutuhimiza kwamba tuendelee kufocus katika mchezo uliokuwa mbele yetu, tusahau michezo iliyopita nyuma, tuendelee kujiandaa vizuri, akili zetu, mawazo yetu yote yaelekee katika mchezo uliokuwa mbele yetu dhidi ya Kagera.